Yes, bado unaendelea kuifuatilia JAhctive TV katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia na unaendelea kushare nasi maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwako ambaye unasema kwa mara kwa kwanza kabisa unatutembelea katika channel yetu ya JAhctive TV, basi gusa alama ya subscribe ambayo itatoa nafasi kwako kuwa mwanafamilia na kuwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini JAhctive TV sisi tumekuchagua na tunakuhudumia kwa taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka hapa ambazo zitakata kiu yako ya kimichezo zaidi na burudani, ili basi tuhakikishe kwamba unaweza kuburudika zaidi. Leo ni weekend, siku ya Jumapili ni siku nzuri kabisa ambapo wanasoka kote ulimwenguni watakuwa na furaha kweli kweli mara baada ya kushuhudia mengi ya kimichezo ambayo anakwenda kujiri hii leo, ikiwemo michezo mikubwa ambayo inakwenda kuchezwa katika siku ya hii leo. Tukianza na hapa nyumbani, mchezo wa kwanza na wa mapema kabisa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kufuzu hatua ya makundi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam mishale ya saa 10. Taifa litakuwa limesimama likishuhudia mchezo huo mkubwa kabisa ambao unataraji kurindima katika mida hiyo. Lakini wakati mchezo huo wa Simba utakapokamilika, ambao unaanza majira saa 10 kamili jioni, utakamilika saa 12 jioni, tutakuwa tuna saa moja la break kabla hatujashuhudia mchezo wa Azam Football Club, ikiwa ni michuano ya CAF Confederation Cup, yani mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Akhdar ya Libya, na ni mchezo ambao pia Azam wanasubiri kutambua hatima yao mara baada ya kunyukwa mabao 3-0 ugenini dhidi ya Libya. Leo Azam anatakiwa ashinde si chini ya bao 4 kavu ili ajihakikishie nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kama ikitokea Azam hakipoteza mchezo huu ama kushinda chini ya mabao 4, shughuli yake itakuwa imeishia hapo. Tutamsubiri tena mwakani ama msimu ujao katika michuano hii ya kimataifa. Wakati saa 1 kamili kipute cha Azam kikianza kikitaraji kumalizika mishale ya saa 2:30 usiku katika dimba la Hilali pale nchini Sudan, wananchi Young Africans watatafuta hatima yao mbele ya Al Hilal ya Sudan katika mchezo ambao utaanza mishale ya saa 2 kamili usiku kwa saa za kule Sudan, lakini ni saa 3 kamili usiku kwa saa za hapa Tanzania, mchezo ambao Yanga na wenyewe na kibarua kizito cha kuhakikisha wanajua hatima yao, wakitembea na msemo wa iwe jua iwe mvua, kauli ambayo inaendelea kuwatia nguvu, wakiongeza na kauli ya kwamba inawezekana mara baada ya kulazimishwa sare nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa, sare ya bao 1-1. Sasa leo Yanga anahitaji kushinda walau bao 1 kavu, 2 kavu, ama kupata matokeo ya sare yoyote kuanzia bao 2-2 na kuendelea, atakuwa amejihakikishia kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati michezo hiyo ikiendelea, ikiwa pia ni michezo mikubwa ambayo itachezwa hapa nyumbani, kwingineko huko Ulaya michezo mingine pia itaendelea. Kwa leo wanasoka watakuwa wakijimoya mwaya kweli kweli. Tukianza na ligi kuu ya soka ya kandanda ya Uingereza EPL hii leo, michezo ya mapema, Chelsea the Blues watakuwa ugenini dhidi ya vijana wa Steven Gerrard Aston Villa, lakini Leeds United pia watawalika Arsenal ya Mikel Arteta. Arsenal akiwa anaongoza ligi leo, mambo yatakapo vipi mara baada ya mchezo huu kukamilika? Wakati Manchester United wakiwa Old Trafford saa 10 kamili jioni watawalika Newcastle United. Wakati huo pia Southampton watakatifu hawa watakuwa nyumbani dhidi ya wagonga nyundo West Ham United. Lakini 12:30 Liverpool na Manchester City katika dabi nyingine ambayo itashuhudia basi mchezo ambao pengine ukatoa hatma ya Manchester City kuongoza ligi ama Arsenal akishinda leo, basi mambo yatakuwa bado ni magumu kwa vijana wa Pep Guardiola. Ni Jurgen Klopp akiwa na mwendelezo mbaya kwenye ligi kuu ya soka ya kandanda ya Uingereza, wakati Manchester City ya Pep Guardiola ikiwa moto kweli kweli, Haaland akiwa bado anaendelea kuwasha moto katika michezo mbalimbali. Liverpool wanaingia wakiwa na matumaini mara baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wao wa mwisho wa UEFA Champions League wakishinda mabao 7-1 dhidi ya Rangers. Kwa hiyo hili ndio linawapa matumaini. Kiachana ligi hiyo ya Uingereza EPL, ligi pendwa, kunako ligi kuu ya soka ya Uhispania pia hii leo itaendelea. Majira 11:15 ni El Clasico, itakuwa ni dabi ya Uhispania kati ya Real Madrid na FC Barcelona majira saa 11:15 jioni hii leo, mchezo ambao unataraji pia kuwa mgumu kweli kweli. Wakati pale Ujerumani Bayern Munich watakutana na Freiburg, wakati Katika mchezo mwingine hapa ambao utachezwa pale Ufaransa ni Paris Saint-Germain saa 3:45 usiku watawakaribisha Marseille, mchezo pia ambao unatazamiwa kuwa mkali kweli kweli. Wakati huo katika ligi kuu ya soka ya Italia, Inter Milan watakutana na Salernitana, lakini AC Milan watakutana na Verona, wakati Napoli na Bologna, mchezo ambao pia nataraji kuwa migumu kweli kweli katika michezo ambayo itaenda kurindima kwa siku ya hii leo. Wanasoka kote ulimwenguni hii leo, kila mmoja atakuwa na furaha mara baada ya kushuhudia matokeo mazuri kwa timu yake, lakini wengine watakuwa na majonzi mara baada ya matokeo ambayo yatajiri katika michezo hii ambayo inachezwa kwa siku hii leo. Chama lako ni lipi na nini ambacho unapenda kukizungumza kwa timu yako kuelekea katika michezo hii ambayo itakwenda kuchezwa siku ya hii leo? Michezo mikubwa kweli kweli, lakini kubwa ama michezo ambayo watu wameiweka akilini kwa siku ya hii leo ni michezo hii ya klabu bingwa barani Afrika, Simba, Yanga, Azam, kombe la shirikisho akituwakilisha vyema, lakini michezo kati ya El Clasico ikimaanisha Barcelona na Real Madrid, derby ambayo itapigwa katika dimba la Santiago Bernabeu, wakati Manchester City na Liverpool, Jurgen Klopp akiwa Anfield atawalika Pep Guardiola na timu yake kujua nini ambacho kitajiri katika hatima ya Liverpool kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Uingereza EPL. Maoni ya kwako ni yapi? Tuandikie hapa kupitia JAhctive TV. Kumbuka sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.